Shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla fi ula na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi cha Allah Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khair khalqillah, ambaye ndiye mbora wa viumbe vyote ala al-itlaq, Rasulina sallallahu alaihi wasallam alladhi, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam uko juu ya maadili yaliyokuwa mazuri. Na hii ni ijaza ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa nabii wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili wale ambao kwamba sisi ni wafuasi wake tuchukue mwenendo wake kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, yale ambayo kwamba anayempeni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yachukueni na kuyafanyia kazi, na yale ambayo kwamba anayemkataza Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam jiepusheni, kwa sababu katika kujiepusha ni maslaha yetu. Penzi wa Islam, leo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya huo mukaddima, tutaweza kuzungumzia hurmatul masjid au hurmatul masajid, heshima ya msikiti au msikiti una chanzo gani, una role gani katika community. Vipi msikiti ulivyokuwa wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na vipi role ya msikiti katika zama zetu hizi, wapi tumefeli na wapi tuko sawa. Kwa hivyo insha Allah biidhni Maula Subhanahu wa Ta'ala tutaweza kuyachambua mambo haya kwa muda mchache, ili at least kila mtu ama kila anayesikiza aweze kupata natija ambayo ni kidogo katika swala nzima la kukumbushana. Kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuaddress sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuelewe jengo kwamba tuko ndani ni nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Misikiti yote ni baitu min buyutillah, ni nyumba katika nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla fi ula. Na akasema kwamba asiabudiwe yeyote isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Msikiti ni sehemu ya ilmu. Masahaba ridwan Allah Ta'ala alayhim ajma'in, elimu aliyopata yote walipata katika halakati, katika vikao vya msikitini, wakawa wanakuja kila mmoja anakuja kuchota elimu katika jalsa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Turudi nyuma katika historia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotoka mji wa Maka kuelekea Madina, baada ya kero za Makureish kuadhibu masahaba wake na kuwaudhi, akapata amri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanye hijra. Katika ile hijra, Rasulu sallallahu alaihi wasallam akafika sehemu inaitwa Quba, pale ambapo akaja akatulia, na jambo la kwanza alilofanya katika Quba akaujenga msikiti pale pale. Kwa hivyo unaona kwamba hamu kubwa ya Rasulu sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni kujenga sehemu ambayo watu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wataweza kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo pale Quba akaishi pale muda mchache, akaujenga msikiti. Baadaye safari yake akawa anaiunganisha, akaenda katika mji wa Madina Munawwara, wakati huu ulikuwa unaitwa Yathrib. Rasul sallallahu alaihi wasallam lamma dakhala al-Madina, lamma dakhala Yathrib, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Yathrib, kwa sharafu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpa, ukabadilishwa ukaitwa Madina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo jambo la kwanza Rasul sallallahu alaihi wasallam alipoingia katika mji wa Madina, akawa anapokelewa na watoto, wakawa wanamwimbia, wanampokeza, kila mtu akiwa na furaha ya ujio wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Msingi wa kwanza aliweka Rasul sallallahu alaihi wasallam ni kujenga msikiti. Kabla hajajenga nyumba za wake zake wala hajafanya lolote, awal mabna, jambo la kwanza.
Alaihi wasallam ilikuwa ni kujenga msikiti Masjid Nabawi. Ndugu Waislamu, angalia sharafu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuchagua jengo ambalo kwamba ni bora, albiqa buqat mubaraka, jumba ambalo kwamba lina baraka katika ardhi hii. Hakuna jengo ambalo kwamba lina cheo, lina heshima kuliko nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu Waislamu, hilo ni kwa nini tujiulize, kwa nini Rasulu sallallahu alaihi wasallam alianza jengo la msikiti? Hakuanza na nyumba yake wala hakuanza na lolote, kwa sababu kwamba hapo ndio mamba ilmu, hapo ndio chimbuko, hapo ndio chimbuko la kila kitu. Ndugu Waislamu, maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikaa katika jalsa pamoja na Rasulu sallallahu alaihi wasallam wakiwa wanachota elimu zao kupitia katika jalsa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika msikiti. Ndio Rasulu sallallahu alaihi wasallam tuambia, idha marartum bi riyadil janna farta'u, qila ya Rasulullah wa ma riyadul janna ya Rasulullah. Masahaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia, mtakapopita katika viwanja vya peponi kaeni. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamuuliza, ya Rasulullah, ni yapi vikao katika vikao vya watu wa janna? Akamwambia majalisu dhikri, vikao kama vinamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na humu ambao kama tumekaa hatumtaji yoyote ila Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla fi ula. Ayuha nas, ndugu zangu Waislamu, ucha Mungu ni jambo la muhimu, kwa sababu mcha Mungu ulijengwa chini ya Rasul sallama kupitia katika majengo haya ya msikiti kwa ajili ya watu kufunzwa akida sahiha, imani ya kweli kweli, kwa sababu ilipitia katika majengo kama haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao kama amejalia. Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam alipoasisi msikiti wa Haram, Mwenyezi Mungu anasema wa idh yarfa'u Ibrahim alqawa'ida min albayt. Kumbukeni ndugu Waislamu, Nabii Ibrahim na mwana Ismail walipoinua kuta za Al-Kaaba wakaomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Nabii Ibrahim akasema dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ee Mwenyezi Mungu, nyumba hii tumeinua kuta zake, ya Rabbi, katika ibada hii tunayofanya kujenga, utukubalie kwako, kwa sababu hiyo ni ibada ambayo kwamba tutaweza kupata thawabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalalu akamkubalia na nabii na mtoto wake Ismail. Ila alaan, mpaka leo ndugu zangu Waislamu, nyumba ile inazuriwa na mamilioni na mamilioni ya watu. Ndugu Waislamu, hakika msikiti una huruma yake, una heshima yake. Ndani ya msikiti unapoingia, kama alivyotueleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akatufunza dua hata ya kuingia msikitini. Akatuingia akamwambia kwamba ukiingia msikitini ingia na mguu wa kulia, na akatuambia Allahumma ftahli abwaba rahmatika. Unatangulia kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha unaomba Mwenyezi Mungu nifungulie milango katika milango za rahma yako. Hiyo ndio sehemu. Na siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika mimbar yake, akaingia sahaba katika maswahaba wake. Alipoona Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa hotuba, akaona haya kuswali sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kum fasalli rak'atayn, akamwambia inuka na uswali rakaa mbili za atahiyatul masjidi, utoe salamu kwa msikiti. Kwa hivyo angalia ndugu Waislamu, sharafu ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kutuonyesha ama kutufunza ama kutukumbusha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, waqala aidan, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia fi buyutin adhna Allah an yurfaha wa yudhkara fiha ismuhu, katika nyumba hii, katika nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambapo ndio msikiti, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa ruksa kufanya nini? Kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika adabu ya kuingia msikitini, ukiingia msikitini hufai kuongea mambo ya nje. Ulimwengu, mambo ya ulimwengu umeongea sana huko nje. Kwa hivyo ukija msikitini kuwa na khushu'i na unyenyekevu, shika Qur'an usome, leta adhkar, kwa sababu hii si nyumba ya makelele wala stori za dunia, bali.
Ni nyumba ambayo kwamba ni mafungamano yako baina yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fi buyutin adhna Allah an turfa, nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ametupa ruksa ama ameturuhusu kurufaisha sauti zetu kwa ajili ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yusabbihu lahu fiha, unamsabihu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bilghudwi wal aswal, asubuhi na jioni unaleta dhikri. Mtu ambao kwamba ni mja swalihan, moyo wake kila ameketi anakumbuka msikiti, kila ambao kwamba anatembea akiona msikiti ama akiona msikiti anakumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani imekuwa ni tadhkira kwake, ni kumbusho kwake kwamba hapa hii nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mafanikio yetu kama ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anatuambia rijalun la tulhihim tijaratu wala bai'un an dhikrillah, kuna wanaume ambao kwamba haiwapumbazi wala haiwadanganyi starehe ndogo za dunia, wakiwa katika biashara zao, wakiwa katika kazi zao, wakisikia muadhin Allahu akbar, Allahu akbar, wanaachana nazo. Yarjuna tijaratan lan tabur, wanatarajia thawabu ambao kwamba wanatarajia biashara ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao kwamba hawataweza kupata hasara katu. Ndugu Waislamu, nyoyo ya Muislamu inafaa ijengeke kwa mahaba ya msikiti. Na Muislamu alipopata ambao kwamba anasonga kwanza, kabla hajafanya lolote, aulize pale kuna msikiti. Labda unataka kununua shamba ama kuhamia, jambo la kwanza jiulize, uliza huko kuna msikiti karibu, kwa sababu hiyo ndio mafanikio yote. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia an dhikrillah wa iqamis salati wa zaka, haiwadanganyi katika kutafuta mali, wanatafuta mali, wanatoa zaka, wanatoa sadaka zao, lakini wanatarajia mafanikio yao ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla fi ula. Wal masjidu falmasajid manba at-taqwa, falmasajidu manba taqwa, misikiti ndiyo chimbuko la ucha Mungu. Asili ya umma huu, asili sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ucha Mungu tutaupata katika misikiti. Na ukumbusha kwamba ukiingia msikiti wote dunia mzima leo unapata dhikri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, unakumbushwa, ima unakumbushwa ile ambayo kwamba ulikuwa unalijua au unafunzwa ile ambayo kwamba ulikuwa unalijua. Hilo ndio automatic ambayo tunayapata katika jalsa kama hizi ambayo ni jalsa za rahma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Kwa hivyo ndugu Waislamu, lazima tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tuwekeze. Mimi na wewe tuangalie nini ambapo kwamba tumefanya katika misikiti ambayo kwamba iko karibu, nini ambapo kwamba umeinvest ambayo utakuja kujililia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla fi ula. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutukuza msikiti, na pamoja na msikiti huu ni itakuwa ni sababu moja katika wanadamu Waislamu kufaulu siku ya Kiyama, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sab'atun yudhilluhumullah fi dhillihi, watu saba ambao kwamba watu aina saba, watu ambao kwamba wana sifa ya aina saba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawatia chini ya kivuli chake siku ambayo kwamba hakutakuwa na kivuli isipokuwa kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akataja miongoni mwao kwamba rajulun qalbuhu, mwanaume ama mtu ambaye moyo wake umefungamana na msikiti, yule ambaye kwamba ameinukia, ana mahaba ya kupenda msikiti, kupenda ibada katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii na hadithi ya Bukhari. Kwa hivyo wa qawlu ta'ala, wa man yu'azzim sha'air Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa man yu'azzim sha'air Allah, yeyote ambaye kwamba atakayeadhimisha sha'air, na sha'air miongoni mwa alama za Uislamu ni msikiti. Sababu hiyo fa innaha, hiyo ndio takwa, fa innaha min taqwa alqulub, huo ni moja katika alama za uchamungu wa moyoni. Kwa hivyo ndugu Waislamu, mioyo zetu zafaa zifungamane sana na nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, kwa kumalizia hotuba yetu, naambia kwamba wakala taala Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kutuambia katika hadithi sahihi Ambayo inapatikana katika Sahih Bukhari na Sahih Muslim, na ni kisa ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wa fi sahihain min hadith Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna imra'atan sauda, kuna mama mmoja ambaye alikuwa ni mama mweusi, alikuwa anafanya kazi ya kufagia msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanati takum almasjida, alikuwa anafanya kazi ya usafi katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fafakadaha Rasulu sallallahu alaihi wasallam, ikapita muda Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa hamuoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anaulizia mama kwamba alikuwa amesimamia usafi katika msikiti huu, simuoni, nina masiku simuoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibiwa, qalu matat, maswahaba akamwambia huyo mama ashakufa, ashaenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqala Rasulu sallallahu alaihi wasallam, afala kuntum adhantumuni, Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, mbona hamkunijulisha, mbona hamkunijulisha juu ya kifo chake? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anauliza maswahaba radhiallahu ta'ala ajmain. Fakaannahum sagharu amraha, ni kama hao maswahaba waliona kazi ambayo huyo mama alikuwa anafanya ilikuwa ni kazi duni, haikufaa kupewa Mtume sallallahu taarifa kwamba amekufa. Yani waliona kazi anayofanya usafi ya msikiti, hawakuona kwamba ni taksi kubwa ambayo kwamba huyo mama ambaye alikuwa anaifanya ndani ya msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi Mtume akamwambia, faqala Rasulullah dulluni ala qabriha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza, hebu mnionyeshe kaburi lake pale ambapo mlipomzika. Dulluni ala qabriha, nionyeshe kaburi lake liko wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonyeshwa, fadalluhu fasalla alaiha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonyesha kaburi la yule mama mfagia msikiti, basi akaiswalia na akaiombea dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna hadhihi alqubura, inna hadhihi alqubura, hakika makaburi haya mnayaona, mamlu'atu dhulma, yamejazwa na giza. Akamwambia maswahaba, mwaona makaburi haya ambayo wenzenu wamelala ndani, kuna giza la ajabu, na giza hili kuliondoa, mimi vile nilivyomswalia, basi ile kaburi lake la huyu mama limetokwa na giza na limejazwa na nuru ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia ndugu Waislamu, amali ambayo watu wengi wanaiona haina muhimu. Mtu anaweza kuingia msikitini akaona uchafu, anauliza kilina msikiti uko wapi? Mbona msikiti haufagiliwi? Badala ya kushika ufagio mwenyewe hata utoe. Ama mtu kujitoa tu kwamba leo Ijumaa ijayo nitachukua jukumu la kusafisha msikiti, nitachukua jukumu la kutoa cobwebs ndani ya msikiti, nitanunua kitu fulani kwa ajili ndio sadaka yangu. Alhamdulillah rabbil alamin. Kama wiki mbili zimepita, ndugu yetu aliweza kuja kuosha msikiti kwa gharama yake. Tuwashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amjaze kila la kheri. Na huu ndio mlango kwamba kila mtu akimbilie. Wewe umefanya nini katika msikiti kama huu? Nini ambao kwamba umechangia msikiti huu kuimarika? Msikiti huu una mambo mengi, misikiti ina mambo mengi. Kuna kulipa maji, wa kulipa stima, kulipa walimu na mambo mengi. Lakini Waislamu tuamuke, tujue kwamba ni jukumu letu. Mahala ambapo kwamba ulipo uliza kwamba tunaweza kuzimamu maji mwalipa vipi, tutakujulisha ili ung'ang'anie. Angalia kaburi la huyo mama ambapo kwamba alipata sharafu kwa ajili ya kufagia msikiti, ndugu zangu Waislamu, bila kutaka ujira ya mwenye, bila kutaka ujira wote wala kutaka mlipo yote, walikuwa wanafanya kwa ajili ibtighai mardhati Allah subhanahu wa ta'ala. Akhiran Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba man bana lillahi masjida, yeyote ambaye kwamba atakayejenga msikiti, yeyote ambaye kwamba atakayejenga msikiti mdogo kama nyumba ya ndege, kama kiota, bana Allahu baitan fil janna, Allah subhanahu wa ta'ala atamjengea nyumba janna. Yeyote Na kufanyia kazi kuhudumia nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla fi ula. Na mu'min anapokuwa msikitini anakuwa na utulivu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba al-mu'min fil masjid, mu'min akiwa ndani ya msikiti kasamak fil ma, anakuwa kama samaki ndani ya maji. Na munafiki ndani ya msikiti, na wa amma al-munafiq, na munafiki akiwa ndani ya msikiti anakuwa kama ndege ambayo kwamba yuko katika kiota chake. Yani mara nyingi, mara anakaa anatoka, mara anakaa anatoka, yani hatulii. Lakini mu'min wa kweli anapoingia msikitini, wa man dakhalahu kana amina, yeyote ambaye kwamba atakaingia katika nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala, anaona yuko sawa, yuko na amani. Na waja wema wengi walikuwa wanaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu uchukue roho yangu nikiwa nimesujudu hasa msikitini. Na wengi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapatia kauli. Ndugu Waislamu, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tuelewe kwamba furaha yetu ya kesho akhera inaambatana na kupenda nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasatan kuja katika salatu jamaa. Kuja swala za jamaa ndio kupenda msikiti. Si kwamba unaona msikiti, mashaallah, msikiti wetu maridadi sana, msikiti wetu maridadi, na uhuji ndani. Furaha ya msikiti na furaha ya muumini ni kila swala kuswali swala yake na kupenda swala yake kuswali ndani ya msikiti ndio bora sana, hasa kwa akina baba. Kwa sababu swala ukiswali nyumbani, ndugu Waislamu, kuna mambo mengi, kuna kero nini, watoto wanakurukia, yani hauna utulivu. Lakini ukiwa katika congregation kama hii, wallahi lazima unasikia raha, unasikia raha sana, kwa sababu naweza kupata ladha hiyo isipokuwa muumini peke yake. Ndugu Waislamu, tumche Mwenyezi Mungu na turudi katika toa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wal jami'il muslimin wal muslimat min kulli dhanbin wa atubu ilayhi. Alhamdulillah.